Hali gani mtazamaji wa Jambo TV, ni mimi ripota wako Ezekia Niko. Nipo katika mtaa wa Nado Kati, kata ya Murieti, jijini Arusha. Nipo hapa kukuripotia tukio la wananchi waliovunjiwa nyumba zao wakifukuzwa na kuambiwa kuwa eneo hilo sio la kwao. Lakini wananchi hao wakizungumza na Jambo TV na kusema kwamba eneo hilo ni la kwao na ni kwa miaka 60 sasa wako hapo.
Mimi kwa jina naitwa Olodi Laiza, ni mtoto wa Simel Marti ambao mwenye eneo hili. Hili eneo baba yetu alipata kutoka kwa baba yake ambao ni babu yetu sisi, mzee Simel Marti. Alipata mwaka 1965. Hili eneo sisi tumeishi miaka hiyo yote, baba akiwa hai na babu alivyofariki. Hadi hapa panaitwa Nadosoito kipindi kile. Hadi sisi tunaendelea kuwa hapa, hatuja kupata mgogoro wa aina yoyote ile kutoka kwa mtu yeyote yule. Na kaka yetu yuko hapa ana miaka mingi tu. Sasa hivi ana miaka kama 64 na hajawahi kushtakiwa mahakamani. Hata baba yetu alipofariki mwaka 1990, mama hajawahi kuwa na mgogoro wowote katika eneo hili. Hajawahi kuitwa mahakamani kwamba kuna shauri lolote ambayo au mgogoro wowote kwenye ardhi hii. Basi sisi tumekuja kushangaa kipindi cha kama miaka miwili imepita hivi, ilikuja oda fulani kutoka mahakamani kwamba inatakiwa tuhame katika eneo hili ambalo lina ukubwa wa eneo lenye ukubwa wa eka 15. Tukauliza kwa jambo lipi lilotoka mahakamani mpaka sisi tuondoke? Tukaomba tuone nini ile notisi ya kuondoa. Tuliangalia ile notisi, lakini iko jina la Godfrey Ole Marti na Fanuel Shoki Noah. Sisi tukawaambia sasa, jamani, mbona sisi kwenye hili jambo sisi hatuhusiki, imekuwaje? Akasema wale wakatuambia sisi tumeambiwa tunakuja kufanyaje, kufanya utekelezaji hapa. Kesi na wahusu haiwahusu, sisi tunakuja kwenye utekelezaji hapa. Na waliokuja walioleta hiyo sama ya siku tuondoa hapa, alikuja koti broker anaitwa Alan Molel na huyo mzee Fanuel Shooki. Wakaja wakaonyeshana mipaka maeneo haya. Sisi tuliwauliza pia mipaka ya gani? Kwa sababu Fanuel Shooki ana eka yake mashariki mwa mashamba yetu sisi. Ana ekari zake 25 pale ambao kwa sasa hivi ameyauza yote.
Na nyinyi mna ekari ngapi?
Sisi tunaweka zaidi ya eneo letu kwa sababu hatupimi sana, lakini mashamba yetu tulionayo sisi ni eka 18 ya kulima na tuna eneo la kuishi kama ekari 30 na kitu. Ambapo kwa sababu sisi hatupimi kwa sababu ni pori tu.
Kwa zaidi ya eka 40.
Zaidi ya eka 40, zaidi ya eka 50, zaidi ya eka 50.
Maana tujapima.
Basi sasa walivyokuja sasa kwenye utekelezaji, tukaenda mahakamani kulalamika. Kesi tukafungua kule. Tulivyofungua kesi Ya kupinga sasa wao kwamba nini hiki kinachotaka kutokea wakati sisi sio mmoja katika ile kesi ambayo inataka kufanyika utekelezaji.
Ambayo ni ya kupinga.
Basi wale tukaenda kule tukalalamika. Tulivyolalamika mahakamani kule tukaambiwa na tukashauriwa tumtafute wakili. Tukamtafuta wakili wetu.
Na kabla mjatafuta,
Mimi kwa majina mimi naitwa Edward Sime Laiza. Babangu amefariki mwaka 90. Mamangu akafariki juzi. Mimi ni mkazi wa hapa. Wa kijiji cha Nadosoito. Niko na umri miaka 65 sasa hii. Nimesaliwa hapa. Kwa hii shamba ambalo leo nabomolewa. Ndio nimesaliwa hapa. Alafu hapa hatukuwa na mgogoro aina yote. Juzi ndio tumesikia mzee mwingine wa ndugu na baba anagombana na mzee mwingine anaitwa Fanuel Lushoki. Baada ya kugombana anagombania shamba. Lakini ajabu moja, baada ya shamba, baada ya kesi yao kufika mwisho ya alafu kufika mwisho ya kudaiana, na nashangaa kuona yule mzee ndugu na baba anakuja kuonyesha shamba yetu ibebwe. Anaacha yake na yake iko pale mbele. Akaja kuchukua sasa yetu ndio. Hatukuelewa ni kwa nini. Ndio sasa hivi. Sasa unakuta sasa manyumba zetu zimebomolewa hii yote, watoto wanakaa nje. Sasa hii watoto, hata mimi mwenyewe bibi yangu, mke wangu nimemtoa huko la City. Sasa hii amerudi kwao na watoto. Maana hana mahali ya kulala.
Hapa tulipo hapa, huyu mwenye hili eneo yuko hai?
Hayuko. Ni sisi ndio ni eneo letu sasa, maana watoto sasa wazazi wameisha wote.
Na mwenye lile eneo la pili naye yuko hai?
Hayuko hai.
Kwa hiyo wote wamefariki.
Amefariki wote. Sasa ni
Ngoja kidogo. Enzi wakati wakiwa hai, labda kuna chochote ambacho biashara ilifanyika kati ya hawa wawili marehemu?
wakati akiwa hai. Hakuna biashara yoyote. Ni kupakana tu pande ile yake, huyo mzee anapakana wako upande yake juu na upande ya juu, lakini babangu akaanza kufa kabila, ndiye akaja kutoka kuchukua yote.
Kutuonea.
Na huyo ambaye ana hapa na yule ambaye unasema ana eneo amechukua hapa, yeye ana uhusiano gani na huyu ambaye ni hapa?
Ana uhusiano. Huyu ni ndugu na babangu. Lakini mpaka sasa hatuelewi kwamba hatukuwa tunajua wako na kesi, wako na nini, tunashangaa tu kwamba sijui wako na kesi wameshindania. Sasa ndio huyo wa ndugu wa baba na chuki yake akaja sasa kusema ile shamba chukueni ile. Na sisi watoto wake na baba yetu amekufa, hatukuwa na urithi maana tumeshakuwa kubwa. Mimi niko na miaka 60, siwezi riziwa na babangu amekuwa mwaka 90 juzi. Siwezi riziwa, bado niko mkubwa, naweza kuwa mzee wa kushika iboma, sio kuriziwa.
Tuliokuja hapa wale walinzi wakasema wewe kwanza sio wa hapa, wewe ni Mkenya.
Mimi kwa ujumla mimi ni Mtanzania. Niko na kitambulisho hapa, niko na kura hapa. Uongozi ya kijiji najua mimi ni hapa. Ndio hii.
Okay. Kenya sasa ulikuwa unafanya nini?
Ndio hii.
Okay. Edward Simel Laizer.
Yeah. Hiyo ni ya kura na hii ni kitambulisho yangu ya taifa na ya kura.
Kwa jina mimi naitwa Stella. Kwa jina mimi naitwa Stella Nangalayo. Mimi ni muolewa wa hapa. Nimeolewa sehemu hii mwaka wa 99. Nimejaliwa kumpata mtoto mwaka 2000. Sasa hivi mtoto wangu wa kwanza ana watoto wawili. Sisi tunalilia serikali hii tusaidie, maana sisi tumekuja kwa
Juzi imekuwaje mpaka wakaja kubomoa? Imekuwaje na nyie, maana nyie ndio mko nyumbani?
Asante. Juzi Jumanne sisi tulitoka kwenda huko mjini. Saa majira ya saa 6 nikapigiwa simu. Kaambiwa kimbia nyumbani haraka, maana kuna watu wamekuja kuvamia manyumba, wanakuja kubomoa. Ambia kweli? Wakaniambia ndio. Mbona hatuna taarifa hiyo? Wakaniambia wewe njoo, maana uharibifu unafanyika huko nyumbani. Kweli nikajitahidi kukimbia kufika, ndio nikakuta kweli wameshabomoa nyumba ya shemeji yangu, wamemaliza. Wamebomoa na hii ya mke mwenzangu wamemaliza. Wamebomoa na hapa dukani kulikuwa kuna maharage, wamemwaga mwaga hiyo maharage kidogo tuliookota, wamemwaga mwaga, sijakuta hata, nimekuta tu kidogo, nimefanya kuta kama debe 3 hivi, debe 4. Mengine vitu vingine vimeteketea huku. Kufika kule nyumbani tumevutavuta mengine, baadhi zingine zimeteketezwa huko. Huku wameteketea, kila kitu zimeteketea, tumeshindwa kutoa. Watoto wetu kweli wameathirika. Hatuna mahali tunayelala, hatuna kitu tunayowapa, maana maharage yenyewe kidogo ilikuwa na ndani tu wameshamwaga mwaga, mengine yameteketea, sijui hata yamepotelea wapi. Kwa hiyo tunaomba si serikali itutetee, maana kama mimi mwenyewe hapa nilipo, mtoto wangu hata kuanzia tukio lilivyotoka ametoroka nyumbani, hata shule haendi, maana yuko form 3. Ameenda yuko sijui hata ameishia wapi huko, mimi sipajui mpaka sasa hivi, sijui hata ameelekea wapi. Haendi shule, wenyewe wengine wameshindwa kwenda shule, leo ndo tumewalazimisha watoto kwenda shule. Maana ile siku ya tukio watoto wamerudi kutoka shuleni, wamekuta manyumba imebomolewa, watoto ni kulia tu na mabegi. Sisi tumekosa la kufanya, maana hatuna sehemu ya kwenda kuwapikia chakula, hatuna kitu ya kuwapa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi ilishindikana kabisa siku hiyo namna kufanya, tulibaki tu sisi kulia, vitu vyetu vimeteketea, watoto wametelekea, wengine wamepotea. Mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa, ndugu serikali, sisi mimi kuna kijana wangu hata msijui hata mimi ameenda wapi, hajaenda shule na ni wa form 3. Watu wasaile wawili ndio nimewalazimisha kwenda shule, wengine mwingine ameenda sijui alikoelekea. Kwa hiyo tunaomba serikali itutetee, maana sisi hatuna hata mahali tunayelala, hatuna mahali tunaye chakula tunayekula. Sisi tunakaa tu, tunakaa pembeni ya nyumba mpaka kuche. Vitu vyetu kule nje ndio hivyo inakaa juani, hatuna mahali pa kuweka, zimekaa tu hapo zinateketea hapo. Kwa hiyo tunaomba kama serikali jamani tutetee, maana sisi tumeonewa. Tumeonewa sana, hatuna hata mahali tunaishi jamani. Tunaomba jamani mtutetee hii serikali jamani. Mtutetee, maana sisi hatuna mahali pa kwenda jamani, sisi tunateketea, watoto wetu hatujui hata mahali waliko. Tunaomba hii serikali jamani mtutetee, maana sisi tumekosa mahali pa kuelekea. Tukaona sisi bora tuingie kwenye serikali jamani, mje mtusaidie baba.
Muko hapa. Amefika mpaka mashamba, hatuna kitu hakuna kukula, sisi tunateseka mu. Tusaidieni tu. Tunateseka sisi hapa. Na watoto wadogo hawa hapa. Tunaishi naye baridi. Wameamua kutuangamiza jamani. Tuteteeni jamani. Ndio kitu mimi naomba nyie serikalini jamani. Hatuna chakula. Tunaitwa na majirani na makorokoro. Mauji. Hatuna sehemu ya kukaa, tunakaa chini ya miti, tuteteeni jamani.
Walikuja saa ngapi na nini vitu vilivyoharibika?
Sasa nakueleza jamani, sasa nakueleza, amekuja tu kutuvamia, hatujui hata, tumekuta tu magreda wanafanya tu kazi, anasema bomoa bomoa bomoa, wataenda porini, watakaa hapa. Mimi nimeamka tu, mimi nalia, sio hata mimi nimesikia hata kitu.
Jambo TV hatukuishia hapo, tulimtafuta mwenyekiti wa mtaa wa Nado Kati akizungumzia tukio hili namna lilivyotokea katika mtaa wake. Lakini pia mwenyekiti alizungumza na kusemea hali ya usalama wa wananchi ambao nyumba zao zimevunjwa hadi sasa.
Kweli imefanyika muda wa saa 6 kamili. Lakini jambo la kwanza, hawa watu walikuja na magari ambao wamewasha mataa. Walikuja, walipofika pale ofisini, bahati nzuri nilikuwa ofisini pale, nilikuwa na kiongozi wa chama wa kata ya Murieti. Walikuja pale ofisini, lakini baada ya kuja ofisini wakaja, lakini hawakuja ofisini, wakaja wakasimama kwenye eneo la ofisi. Nikawauliza kwa nini, kuna shida gani? Huyu kuna mtendaji mpya ambao ametoka Olasiti amehamishwa kwenye kata hii ya Murieti ambayo yuko sasa hivi mtaa wa FFU. Akaja akasema twende twende twende. Nikamwambia kwa nini, hakuna utaratibu na hii ofisi ni ofisi za serikali. Akasema twende twende. Nikamwambia twende wapi? Hapa ni ofisi, lazima mtue, lazima mkuje muingie ofisini tuelezane kwamba kuna 1 2 3. Lakini baadaye huyu mtendaji kidogo alinikera kidogo, kwa sababu alisema twende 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 twende. Mimi ndio mtendaji wa kata, twende twende. Nikamwambia mimi siendi popote pale. Baadaye sasa, baada alivyoona kwamba nilikataa kwenda kule kwa sababu sikujua kwamba tunaenda wapi, wakaja ofisini, wakaingia ofisini, tukawaita mtendaji mpya ambao nimepewa, tukawaita ofisini, tukaingia. Yule advocate ambao ni Ala ndo akaanza kujieleza. Kuna watu ambao walikuwa wanajiita ni waandishi wa habari, wakaanza kunihoji pale, wakamwanza kumhoji yule Alan ambao ni advocate, ni wakili, akaanza kusema kwamba mwenyekiti amekataa kutupa kitabu cha. Nikajibu nikamwambia mimi najua taratibu za mahakama na hatuwezi kuingilia maamuzi ya mahakama, lakini kuna utaratibu, kwa sababu maamuzi ilivyotoka imepitia ofisi ya mkuu wa wilaya, wakajieleza pale, wakapewa kibali. Baada ya kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya wakaenda ofisi ya mtendaji wa kata, wakapewa habari kwamba nendeni. Lakini iweje kwamba mnavyokuja kwenye ofisi za serikali za mtaa mnakuja mnanisukuma twende twende, si kuna utaratibu huo? Kwa hiyo mimi sijakataa kuwapa daftari la kusaini, lakini utaratibu aliyekuja nayo mtendaji sio utaratibu mzuri, kwa sababu taratibu zote zinajulikana kwamba vituo kwa vituo ili uweze kwenda kwenye zoezi. Kwa hiyo siku hiyo ndo baadaye wazee wakanishauri, nikawapa kitabu cha wageni wakasaini, wakaja kwenye tukio hili. Lakini mimi sikuweza kabisa kufika kwenye maeneo haya kwa sababu ni kitu ambacho nimeshtuka, sikuweza kufika kabisa. Lakini uharibifu ndio kama huu umefanyika. Naweza nisema kwamba hawa watu wanaishi kwenye mazingira magumu, wanaishi chini ya miti, wanalala huko ndani. Na hata juzi, hata jana nilikuwepo katika mazingira hii, ninahakikisha kwamba ulinzi wako uko salama, hawana sehemu ya kulala kiasi ambayo sasa hivi wako hatarini. Kuna mtoto ambayo yuko hospitalini mpaka sasa hivi. Kuna mwingine ambayo yule mama mapacha aliyejieleza mtoto wake anaumwa mpaka sasa hivi. Nyumba zimevunjwa. Nasikia pia maaskari, maana mimi sijafika hapa. Maaskari walichapa watu wale vijana walivyokuwa wanataka kuokoa mali zao. Pia wamekuja na wavuta bangi wa limited, wamejaa maisi matatu, super roof. Wamekuja kakatakata zile mahindi, wamevunja vunja kila kitu. Sasa kuna mahindi, lakini sasa nilikuwa nafikiri jamani, mashamba yenye chakula ya hawa watu ambao ni wakulima. Sasa kwa namna hii wamefikia chakula chini, wao wanaishije sasa katika mazingira hii? Naomba haki za kibinadamu iangalie tena upya. Yule hakimu aliyetoa aliyekaza hukumu angalie tena hii kitu upya, kwa sababu kwa kweli hii sio binadamu. Hawa ni watu, hawa ni watu
Uwepo wa hawa askari ambao wanaendelea kuzagazaga kwenye hao,
Wanalinda nini? Kwa sababu
shirikishwa uwepo wao.
wao, japo mimi naona na taarifa kwamba wako na sijajua na nini. Sana sana wanaharibu zile vyakula vya watu kule mahindi, wamekuja wakabomoa nyumba watu wakaenda kujenga vibanda huko kwenye eneo ile. Sasa sijajua utaratibu, sijajua mimi, sijui